Karibu tena katika matangazo ya moja kwa moja kutokea hapa katika mtaa wa Mvugwe, mahala ambapo takriban masaa 144 yametumika katika makambi maalum ya mafunzo ya vijana katika kanda yetu ya Kitanga, ambapo zaidi ya nishani 13 zimetolewa na Master Guide ambao wamekuwa mbaraka kwa hawa vijana. Sasa mchana huu leo, mchungaji ambaye amekuwa ni mbaraka mkubwa katika kambi hili, Mchungaji Lawrence Amos, anakuja kwetu na mada ambayo itahusisha uwepo wa vijana, atahusisha uwepo wa vijana ndani ya kanisa, jinsi ya kushikamana na Yesu wangali vijana. Karibu sana, ungana nasi ambao tutakuwa hapa, na yule ambaye unapenda kutufuatilia ukiwa na simu yako janja, ingia pale YouTube, andika Mtini Channel na utaweza kutupata mbashara. Ninayekuletea matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa katika mtaa wa Mvugwe ni mjori wako Baraka Mabula. Karibu sana, ungana nami.
Ya, ninawasalimu nyote katika jina la Yesu. Habari za mchana. Hamjambo. Ya, ni furaha sana mchana wa leo kwa namna pekee sana ambayo Bwana ametupatia nafasi ya kuweza kufika katika ibada hii. Jina lake litukuzwe. Nishukuru sana mchungaji wa mtaa pamoja na timu yake na kanisa kwa ujumla kwa makaribisho mazuri na ukubali wenu ili vijana katika kanda hii ya Kitanga iweze kufanya mkutano hapa. Mchungaji pamoja na timu yako, Bwana awabariki sana. Lakini pia niwashukuru sana walimu wetu, viongozi wa idara hii ya vijana Master Guides ambao tumekuwa nao katika kazi ya kuelekeza na kufundisha vijana wetu, pia watumishi wa Bwana. Mungu awabariki sana. Lakini pia nipende tu kuwashukuru pia vijana wote waliofika katika mikutano hii, na hakika imekuwa ni mikutano ya furaha, mikutano mizuri. Watoto wamekuwa na hari na morali kubwa ili waweze kukaa miguuni pa Yesu. Vijana wote waliohudhuria kongamano hili au kambi hili la mafunzo, Bwana awabariki sana. Nimependa mawazo ya wazazi ambayo yalikuwa yametolewa kipindi kilichopita. Imeonyesha vile ambavyo watu wameguswa na watu wamehamasika kwa ajili ya kuimarisha na kufufua idara hii ya huduma za vijana. Washiriki ambao wanatamani kufanya makubwa kwa ajili ya vijana, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya jamii na taifa. Mungu awabariki sana mnapoingia katika utendaji. Nishukuru sana wageni waliotufikia katika siku ya leo. Hakika Bwana ametupatia baraka, hata rafiki yetu ambaye ametamani kujiunga na kanisa hili, mtumishi wa Mungu, Bwana akubariki. Kama ambavyo neno la Bwana lisemavyo na tumelisoma katika vitabu vyetu vya Biblia ya kwamba tuzidi kuombeana. Nami niwaambie rafiki zangu, tuzidi kuombeana katika safari hii ambayo ni safari yenye matumaini. Tuendelee kushikamana, tuendelee kutiana moyo, tuendelee kusaidiana ili kazi ile ya Mungu ambayo imekusudiwa katika maisha yetu iweze kufanikiwa katika ubora wote. Lakini pia nishukuru kwa uwepo wa mwinjilisti wa vitabu ambaye ametujali kwa kiasi kikubwa, licha ya kwamba ni mikutano ya huduma za vijana, lakini akasema kijana mwaminifu, kijana jasiri lazima atembee na machapisho.
Kama ambavyo tumekuwa tukijifunza, ikiwa tu una imani ya Yesu kamwe hawezi kubaki yule yule. Ni lazima utamani kwenda kwa jirani yako, ni lazima utamani kumwambia rafiki habari njema. Hivyo mtumishi wa Mungu mwinjilisti Rebeka, Bwana akubariki kwa kuwa pamoja nasi. Lakini pia nilete salamu kutoka kwa mkurugenzi wetu wa huduma za vijana. Nilipowasiliana naye alisema wasalimu watu wa kanda ya Kitanga au watu wa Mvugwe ambao watakusanyika pamoja nanyi katika ibada. Hivyo mtumishi wa Mungu mchungaji Yeremia Mawago anawasalimu sana. Karibuni katika ibada ya leo. Mimi ninaitwa mchungaji Lawrence Alos Lawrence au mchungaji Lawrence Amosi, yote majina yangu, au Alosi Amosi, yani unavyoniita ni sawa tu, wala haina shida yoyote. Mimi ninachunga katika mtaa wa Kasulu ambapo ni jirani yenu tu, na kwa kweli wanawasalimu. Jumamosi niliabudu pale, walisema mchungaji, unapokwenda basi wasalimie watumishi wa Mungu ambao utakuwa nao katika siku ya ibada. Hivyo watu wa Kasulu wanawasalimu sana. Rafiki zangu, katika siku ya leo katika juma hili tumekuwa na mada ambazo zinajenga wazo la kubeba imani ya Yesu katika maisha yetu. Hivyo ni washukuru wote waliohudhuria katika vipindi vilivyopita, lakini wale ambao wamefika leo kumwabudu Mungu, Mungu Bwana huwa anafanya maajabu, huwa analipa kadri ya neema yake mtu yule ambaye amefika na kujihudhurisha mbele zake. Lakini tulikuwa na kauli mbiu ambayo inasema nitakwenda na imani ya Yesu. Ninatamani moto huo uweze kuwa sehemu ya maisha yetu, ya kwamba ninatamani kwenda na imani ya Yesu. Vijana wametamani kwenda na imani ya Yesu katika maisha yao. Nami pia ninatamani sana katika maisha yangu nitembee katika imani ya Yesu. Na tulikuwa tukiangalia kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana, ile sura ya kwanza na sura ya pili, ndipo ambapo tumekuwa tukizungumza habari za Yesu kila mchana, kila jioni, ili msingi wetu uweze kujengwa. Lakini pia tumekuwa na fungu elekezi ambalo lilikuwa likitongoza hata kupitia kitabu cha Warumi ile sura ya 10 na ile aya ya 13, ambapo neno la Bwana lilikuwa likisema, kwa kuwa kila aliyeliitia jina la Bwana ataokoka. Kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Na mchana wa leo somo linasema siri ya ushindi ni hii. Siri ya ushindi ni hii. Tuweze kufumba macho na kuomba ili Roho wa Bwana atawale katika ibada ya leo. Baba na Mungu wetu, sisi wana wako na viumbe vyako tuliojihudhurisha katika ibada hii, tunatamani kusikia sauti yako tena, kama ambavyo imesema katika vipindi vilivyopita. Ili Roho wako Mtakatifu ajuae kufundisha katika mioyo yetu, Mungu aweze kuwa sehemu katika ibada leo. Yule mwovu shetani anapojaribu kuharibu mkutano huu, wale malaika zako waaminifu ambao wamekuwa nasi katika mikutano hii waendelee kuweka ulinzi, ili watoto wako walioko hapa, hata walioko mbali wanaosikia sauti hizi, neno lako liweze kufika na watoto wako waamue kufanya maamuzi mchana leo. Neema yako iwe na kila mmoja wetu, nimeomba katika jina la Yesu, amina. Rafiki zangu, kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya pili na ile aya ya kwanza, neno la Mungu linasema, watoto wangu wadogo, ninawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi, na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Watoto wangu wadogo, ninawaandikia haya Ili kwamba msitende dhambi, na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Rafiki zangu, mchana wa leo na ibada hii, nataka niwaambie ya kwamba Yesu Kristo kwa kifo chake pale msalabani kimefanya mwanadamu aweze kuwa na nguvu ya kushinda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ameweza kuweka ushindi ikiwa tu mwanadamu ataamua kutembea na Yesu. Mwanadamu ataamua kuliitia jina la Yesu, kwa sababu jina la Yesu lina uzima wa milele. Nataka niwaambie siri ambayo inatakiwa kila mmoja awe nayo katika maisha yake. Vijana, ninatamani niwaambie siri ambayo kila mmoja, kila kijana ninatamani aweze kutembea naye, iwe ni sehemu ya maisha yake, ili kila ambacho kimekusudiwa katika maisha haya tuliyopewa kabla ya ujio wa Yesu yaweze kufanyika katika maisha yetu. Biblia Takatifu inaeleza, Mtume Paulo anaeleza kupitia kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya kwanza na ile aya ya 7. Sura ya kwanza na ile aya ya 7, neno la Bwana linasema, bali tukitembea nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Nataka nikwambie rafiki, Yesu anasema ikiwa mimi nitaamua kutembea nuruni, ikiwa mimi nitaamua kutembea katika reli ambayo Kristo ameiweka kwa ajili ya maisha yetu, ikiwa mimi nitaamua ya kwamba kifo cha Yesu kiwe na msaada katika maisha yangu, kamwe sitatembea gizani, kwa sababu nitakuwa mtoto wa nuru. Ni vizuri sana kutembea nuruni, kwa sababu nuru hutoa mwanga, kwa sababu nuru hutoa uhakikisho, kwa sababu nuru ni kitu muhimu katika maisha ya mtu ambaye hutembea. Na ndio maana Biblia inasema neno lako ni taa ya miguu yangu na ni mwangaza katika maisha yangu. Nataka nikwambie rafiki, siri ya kufanikiwa ni siri ya kutembea nuruni, sehemu ambayo unafahamu ya kwamba nini ambacho kimeandikwa hapa. Wale madereva wanafahamu wa vyombo vya usafiri, wanafahamu katika njia wanavyotembea nuruni, wanajua hapa mbele kuna kona kali, hapa nimeambiwa nifanye 1 2 3, hapa nimeambiwa kuna utelezi, hapa nimeambiwa kuna maporomoko, hapa nimeambiwa ni tambalale, hapa nimeambiwa mbele kuna mlima mkali. Hii inatusaidia au inamsaidia dereva kutambua ya kwamba nini anapaswa aweze kufanya kwa wakati huo. Yesu hakuwa mchoyo wala hakuwa mbaya, akamweleza mtumishi wa Mungu Yohana ya kwamba waambie watu hawa siri ya kufanikiwa, siri ya kushinda dhambi ni kutembea nuruni. Maana Paulo anasema kwa sababu ya kifo cha Yesu na imani yake, sisi sio watu tena wa giza, bali ni watu wa nuruni. Na najua kutembea nuruni maana yake ni nini? Mshiriki na muumini, kijana, unatambua nini maana ya kutembea nuruni? Ni kuwa muwazi, ni kuwa muwazi na mkweli kwa Yesu. Ili uweze kutembea nuruni, lazima mwanadamu uwe mkweli, uwe muwazi. Maana kitabu cha Wafilipi ile sura ya kwanza na ya 10, neno la Mungu linasema mpate kuyakubali yaliyo mema, ili mpate kuwa na mioyo safi bila kosa, Siku ya Kristo. Kuwa mwazi na mkweli maana yake ni kuwa na moyo safi, moyo ambao hauna kosa mpaka ile siku ambayo Kristo atakuja. Hii inamaanisha ya kwamba kuwa na moyo safi maana yake nini? Kuwa mkweli maana yake nini? Maana yake ni kwamba jambo la kwanza ni kuwa mkweli mbele za Mungu. Tunao washiriki, tunao waumini wengi, tunao vijana wengi ambao kwa kweli Yesu anapotutazama, Yesu anapotuangalia, Yesu analia machozi, anasikitika, anasema vijana wangu, anasema washiriki wangu, anasema waumini wangu, anasema viumbe vyangu, kwa nini haviwi vikweli? Kwa nini? Kwa nini hawatii neno lake? Kwa nini hawaonyeshi upendo kwake? Nataka nikwambie rafiki, Yesu hujua maisha yetu. Yesu husikitika tunapotembea na maisha ambayo si halisi. Licha ya kwamba tunaona mshiriki, tunaona kijana anahudhuria katika mikutano, tunaona mshiriki anahudhuria katika ibada kila siku, lakini maisha yake ya ndani ni maisha ya giza. Nataka nikwambie rafiki yangu mchana wa leo ya kwamba siri ya kufanikiwa, siri ya kushinda katika maisha haya ya imani ni jambo la kuwa mwazi na mkweli mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na nikuombe tu rafiki yangu, jaribu kuwa mkweli. Jaribu, jaribu, jaribu kuwa mwazi mbele za Baba yako. Jana tulijifunza habari za wakili. Ili uweze kushinda kesi, lazima umpatie wakili wako mkanda wote. Lazima umwambie tukio hili lilifanyika hivi, likaenda hapa, likaonekana hivi, ili wakili huyu aweze kusema kulingana na vifungu vya sheria. Ndivyo ambavyo Yesu anatamani anaposimama mbele ya Baba yake, hutamani kujua historia ya kijana, hutamani kusikia maneno ya kijana, hutamani kusikia mawazo ya mshiriki, hutamani kusikia mawazo ya kiumbe chake, ya kwamba kiumbe changu kimeomba hivi, kinahitaji hivi, maana ndiyo hitaji lake la moyo. Hivyo ninakemea na kukataa washiriki ambao wanakuwa na maisha ya aina mbili. Iheri uishi maisha ya aina moja. Ndio maana Yohana anatusihi tuwe na maisha. Wakristo wa leo wanaombwa kuwa na maisha halisi, maisha halisi ambayo yataonekana. Wapi tusaidie, wapi tuache kusaidia, kuliko kuwa na washiriki ambao wana rangi mbili. Licha kwamba wanakuja ndani ya kanisa, licha kwamba wanatoa sadaka, wanatoa zaka, lakini ndani ya mioyo yao ni tofauti. Ili uweze kuwa mtu wa nuru, lazima uweze kuwa mkweli mbele za Bwana. Lazima utii neno lake, lazima uonyeshe upendo kwake, maana Biblia Takatifu inasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Si kwamba mtashika amri zangu ndipo mnipende, hapana. Yesu Kristo anasema mkinipenda, nikikupenda mimi nitazishika. Ndivyo ambavyo hata tunavyofanya katika maisha yetu ya kawaida. Hauwezi kushika maagizo kama hujapenda. Hauwezi kuishi na mke wako na mme wako kama haujapenda. Hauwezi kuona huyu mtu ni wa thamani kama haujampenda. Hauwezi kuona kijana huyu ni wa thamani kama haujampenda kwanza. Lazima umpende, ndipo ambapo muone ni wa thamani. Uthamani unatokana na jinsi ambavyo umependa. Na ndio maana licha kwamba kitu kinaweza kiwa kidogo, lakini kwa sababu umekipenda unatoa fedha, unatoa mali, unatoa thamani kubwa kwa kitu cha namna hiyo. Ni kwa sababu umependa.
Umependa. Licha ya kwamba dunia leo imeharibika, dunia ya leo imeharibika, wengi waja kwa sababu zao, wengi waja kwa sababu zao, wengi wanaonekana wanamtii Mungu ili waweze kupata mambo fulani katika maisha yao. Watu wengi, Wakristo wengi wanaojiita ni wafuasi wa Yesu, wanamtii Mungu kwa nje ili waweze kupata mambo fulani. Hii inasikitisha sana, inaumiza. Yesu anapoona anasikitika, analia, anaumia moyo wake. Mshiriki anakuja ndani ya kanisa ili aweze kutimiza matakwa yake. Wakristo ambao ni wafuasi wa Yesu wanapaswa kumtii Mungu kwa sababu ya upendo wao kwa Yesu. Na mimi ninawaomba rafiki zangu vijana washiriki wa kanisa hili, mtu unayenisikiliza kutokea mbali, mpende Mungu, mtii Mungu kwa sababu ya kile alichokufanyia, kwa sababu ya upendo uliojengeka katika moyo wako. Si kukaa ndani ya Kristo tu, si kusema wewe ni Mkristo, si kuonekana ya kwamba wewe wafaa, si kwa sababu tu unataka nafasi fulani, si tu kwa sababu mtu mmoja akasema mimi ninakuja kwenu ili niweze kuwa tu mshiriki wenu na muumini wenu, ili katika majanga yatakayonikuta niweze kuwa na watu wataonishika mkono, ili tu katika matukio ambayo yanahitaji watu nami pia niweze kuwa na watu. Mtu mmoja akasema, Pastor, mimi nimeshaacha safari ya kwenda mbinguni, nimeshaacha. Kama kuna watu unaoingiza katika rekodi ya kwamba hao watu unawaombea waweze kwenda mbinguni, mimi nimeshaacha safari za mbinguni, nimeshawaachia wasafiri. Mimi niko hapa ili tu mambo yangu yaweze kwenda. Inauma sana, inasikitika sana. Hatuwezi kukaa ndani ya Kristo kwa sababu tu yeye ni mwombezi. Usiseme tu ya kwamba Yesu ni mwombezi wangu, Yesu ni mpatanishi wangu, lakini tambua hii rafiki, ya kwamba Yesu ni mkamilifu, ana uwezo, tena si pungufu, ni uwezo wa kutosha ambao unaweza kuondoa dhambi zetu. Na ndio maana juzi tuliona ya kwamba Yesu anatupatia nguvu ya kutembea. Yesu anatupatia nguvu ya kushinda. Yesu anatupatia nguvu ya kusogea karibu, tena kusogelea kile kiti cha enzi. Yesu huyu ambaye leo tunamwabudu, ambaye leo tunatamani vijana watembee, tunatamani kanisa, tunatamani viumbe vya Mungu, wanadamu watembee katika imani ambayo Yesu alianzisha. Na unapoamua kutembea nuruni, rafiki yangu, unapoamua kutembea nuruni, unapoamua kupokea imani ya Yesu, unapoamua kusema ya kwamba jina la Yesu naitamani liweze kuwa ndani ya moyo wangu, unapoamua uwe mfuasi wa Yesu wa kweli, si bandia. Jambo la kwanza, unapoamua kuwa mfuasi wa Yesu wa kweli, kunaleta mabadiliko katika maisha yako. Nataka nikwambie rafiki yangu, kijana unayesikiliza, unapoamua kutembea katika nuru, maisha yako yanabadilika. Kama ulikuwa ni kijana wa ovyo, Unakuwa kijana mwema. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulikuwa ni mshiriki wa ovyo, unakuwa mshiriki mzuri. Kama ulikuwa ni mama wa ovyo, unakuwa mama mzuri. Nina mtu mmoja ambaye amenishuhudia na kwa neema ya Mungu tukambatiza. Alikuwa si mtu wa tabia nzuri, alikuwa ni mtu wa kuharibika, lakini akasema yatosha, maana huko nilikokuwa Yesu amenitoa kwa makusudi, na sasa ninaamua kubadilika. Mtu yule amebadilika, maisha yake yamebadilika, uthamani wake umebadilika. Nataka nikwambie rafiki, unapoamua kutembea na Yesu, maisha yako yanabadilika, tabia zako zinabadilika, kwa sababu wokovu ni mchakato, na kwa sababu ni mchakato, maisha yako yanabadilika, na watu wataona upendo wa Mungu kwako. Watu watatamani kujifunza, watu watamani kujua kila ambacho kimetokea. Hata mtu mmoja akasema, niambie ni kitu gani kimetokea katika maisha yako? Mtu yule akasema, ni Yesu ndani ya maisha yangu, kwa sababu nimekombolewa, kwa sababu nimekombolewa. Nataka nikwambie rafiki, unapoamua kutembea nuruni ni nguvu ya ukombozi katika maisha yako. Lakini pia kukaa ndani ya Yesu, kijana, kukaa ndani ya Yesu maana yake ni kuweka mawazo, nguvu, uwezo, maarifa, nia, vyote kwa Yesu. Unapoamua kutembea nuruni, maana yake ni kwamba mimi nimeamua kuweka vyote, kumwachia vyote, kukabidhi vyote kwa Yesu. Maisha yako yawe katika mikono ya Yesu, ili kile ambacho utakuwa unafanya kiwe ni sehemu ya maisha ya Yesu, kiwe ni sehemu ya matokeo ya imani ya Yesu. Kanisa linatamani washiriki wa namna hiyo. Mungu hutamani wafuasi wa namna hiyo ambao wanaweka mambo yao yote kwake. Ndio maana mtu mmoja akasema, yote ninamtolea Bwana, yote ninamtolea Bwana, yote si pungufu, yote. Na mpango wa wokovu unahitaji mambo yako yote uweze kumkabidhi Bwana. Nataka nikwambie rafiki, mfanye Mungu wako kuwa wa kwanza. Usiwe mshiriki, usiwe kijana ambaye unatembea mguu mmoja mbele mwingine nyuma. Unasema ninaamini jina la Yesu, lakini bado una imani nyingine mbovu. Mungu leo anatamani watu ambao wako imara, watu ambao wako tayari kusimama kwa mikono yao, kusimama kwa miguu yao, kusimama kwa akili zao na kusema ya kwamba mimi nipo tayari kutembea na Yesu, mimi niko tayari kuacha vyote kwa Yesu, mimi niko tayari kutua mizigo yangu kwa Yesu ili niweze kuwa huru. Nataka nikwambie rafiki, ikiwa bado hauna nguvu za kuacha mambo mengine na kumpatia Yesu maisha yako, lazima uweze kuwa na mizigo. Lazima ujihisi mzito. Ndio maana Yesu anasema, kwa nini unateseka mwanangu? Mimi nimeshabeba mizigo yenu yote. Mimi nimeshabeba mizigo ya dunia yote. Ila tu ninatamani kuwa wakili kwa mfuasi wa Yesu. Ndio maana nasema leteni mizigo yenu yote, mimi nitawapumzisha. Yesu anatamani sisi tuweze kuwa huru. Vijana, Mungu hutamani sisi tuweze kuwa huru. Mungu hafurahishwi kuona kiumbe chake kinateswa, kinafungwa na shetani. Anasikitika, anaumia, analia kwa sababu akikumbuka kifo chake pale msalabani, anasema mwanangu, kwa nini haelewi? Mwanangu, kwa nini asitazame msalaba?
ili mzigo wake alionao unamtesa kwa miaka mingi niweze kuubeba. Yesu anaishi kwetu kwa nguvu ya Roho Mtakatifu ambaye anaishi ndani yetu. Rafiki zangu, mchana wa leo Mungu ameweka njia ya kushinda. Mungu ameweka njia ya kushinda dhambi. Mungu ameweka. Tena nikwambie rafiki, Mungu ameweka njia. Mungu hawezi kutuacha gizani. Mungu aliyesema ameupenda ulimwengu huu tena akaufia, ili kila anayeamini, ili kila anayeliitia jina la Bwana aweze kupata uzima. Mungu ameweka siri, na siri hiyo ipo katika mwana wake wa pekee Yesu Kristo. Mshiriki, muumini, kijana, raia yoyote unanisikiliza, siri ya kushinda shida, siri ya kushinda utumwa, siri ya kushindwa loneliness, upweke, siri ya kushinda majaribu, siri zote, siri zote ambazo zinamfanya mwanadamu aweze kuhisi ya kwamba hana thamani, zimewekwa bayana na wazi mbele za Yesu. Hitaji langu tu ni kwamba ni mimi kiumbe chake kuja kwa Yesu na kumwambia Bwana tafadhali, Bwana tafadhali, Bwana ninaomba, Bwana nihurumie, Bwana nisamehe, Bwana nimechoka maisha haya, ninatamani mizigo yangu yote, dhambi zangu zote, upungufu wangu wote uweze kuchukua, nami niweze kuwa huru katika maisha ndani yako. Hicho ndicho ambacho Yesu anasubiri. Licha kwamba mwanadamu ana asili ya dhambi, lakini Mungu ametupatia nguvu ya kushinda ikiwa kila mmoja atakubali kutembea pamoja na Yesu. Wokovu, rafiki zangu, umerahisishwa sana. Kila mmoja yuko tayari kupata wokovu. Kila mmoja anaweza kupata wokovu. Kila mmoja, kwa sababu swala la wokovu limerahisishwa, kwa sababu Yesu alikufa msalabani na damu yake imefanya makubwa katika maisha ya watu. Je, ni dhambi gani inakutesa katika maisha yako? Yawezekana umeona hakuna njia ya kushinda. Yawezekana umeona hakuna njia ya kushinda rafiki. Umeona kabisa ya kwamba hakuna njia ya kushinda, maana shetani amekufumba macho yako ili usiweze kuona msalaba wa Yesu. Umekuwa ukilia na kusema ya kwamba Bwana umeniacha. Mchana wa leo rafiki, habari njema ni hii: Yesu ametoa siri, tena siri hiyo ni msalaba, ni damu yake, ni imani yake. Yeye anasema kila mmoja aje kama alivyo, mimi nitampokea. Njoo kama ulivyo. Yesu anasema utapokelewa. Hataki mambo mengi, anasema njoo kama ulivyo. Yeye yuko tayari kukupokea. Na ndio maana wimbo wetu tulioimba, mtumishi anasema kukombolewa ni furaha, tena ni furaha, maana bei ya mauti yangu mimi Yesu alilipa. Anasema mimi ni mwana wake, Hiyo ni jeuri ya kupokelewa. Tena kwa wale wote ambao wataamua kulitia jina la Bwana, yeye amesema taji la ushindi itavikwa katika vichwa vya washindi. Maana muda si mrefu Yesu atakuja. Muda si mrefu Yesu atakuja, ili alipo yeye Yesu Kristo nami niweze kuwepo. Rafiki zangu, inawezekana mtu mmoja anasema jioni ya leo, mchana wa leo, ya kwamba kuna dhambi ambayo kwa kweli imenikatisha tamaa. Mimi na mchana wa leo ninamleta Yesu mbele zako. Yesu ambaye amesema hakuna sababu ya kuogopa. Jambo la kwanza ni kuwa mkweli mbele zake, na baada ya hapo yeye yuko tayari kupokea. Ikiwa una changamoto fulani katika maisha yako ambayo kwa kweli inakunyima raha, mchana wa leo ninamleta Yesu mbele zako. Yesu ambaye amesema wenye mizigo waje kwangu, mimi nitatua mizigo yao. Mtu huyo naye ninatamani akutane na Yesu mchana wa leo. Lakini yupo mtu mmoja ambaye anasema kwa kweli nimekuwa kijana, nimesikia habari za Yesu, nimejifunza, nami natamani niambatane na imani hiyo kwa njia ya ubatizo. Ninatamani kubatizwa. Ninatamani kubatizwa tarehe 23 mwezi huu. Inawezekana hujabatizwa au hujabatizwa kubatizwa maji mengi kama Biblia isemavyo. Tunapohitimisha makambi haya, tunapohitimisha mikutano hii ya mafunzo, nawe pia unatamani kusema katika wabatizwa watakaobatizwa tarehe 23 nami pia niweze kuwepo. Mimi ninamleta Yesu kwenu, ambaye baada ya kubatizwa katika mto Yordani, mbingu zilifunguka, sauti ya ushahidi ikasikika, raia wakashangaa kuona vile ambavyo nuru kwa mwana wa Mungu Yesu Kristo akiwa kijana shupavu ambaye anaiendea kazi ya Injili, sauti ikasikika mbinguni ya kwamba huyu ni mwanangu mpendwa ambaye inapendezwa naye. Rafiki zangu, tunapokwenda kuomba, ikiwa yupo mmoja katika mambo hayo matatu ambayo nimetaja, unaweza ukasimama. Unaweza ukasimama. Usisimame kwa sababu rafiki yako amesimama. Mambo haya si ya kutembea na marafiki. Mambo ya wokovu ni mambo ya mtu mmoja. Ndio maana Biblia inasema mtu yeyote atakayeliitia jina la Bwana yeye atapata uzima. Si watu, ni mtu. Swala la wokovu ni la mtu mmoja. Ninatamani kama yupo miongoni mwetu mtu ambaye anataka kubatizwa, tafadhali anaweza akajongea mbele tunapokwenda kuomba. Anaweza akasogea, anasema mimi sijabatizwa. Anaweza akasogea mbele ili watumishi wa Mungu waweze kumpokea na kuweka kumbukumbu zao. Usiogope, yawezekana unatokea Kitanga, unatokea Kiungwe na maeneo mengine. Usiogope rafiki, wewe leo sikia sauti ya Bwana. Mbarikiwe sana watumishi wa Mungu, mbarikiwe sana mnapokuja. Bwana wabariki. Swala la kuchagua uzima Ni swala la mtu binafsi. Bwana wabariki sana watumishi wa Bwana kwa kukubali kutoa nadhiri kwa Bwana ili muweze kudhihirisha umma ya kwamba mimi nimeamua kutembea na imani ya Yesu. Kuna mwingine ninatamani kuomba sasa. Ninatamani kuomba sasa. Kama kuna mtu mwingine ambaye anatamani kutoa maisha yake kwa Yesu, tarehe hiyo itakapofika batizwe. Kama kuna mwingine, tafadhali. Bwana akubariki sana mama kwa kubali kutoa maisha yako. Swala la kutembea nuruni ni pamoja na kukubali imani ya Yesu. Kuna mtu mwingine? Bwana akubariki sana, Bwana akubariki sana kijana. Nitamani kuomba sasa. Nitamani kuomba sasa. Bwana wabariki. Tunakwenda kuomba. Kila mmoja awe wazi mbele za Bwana ili Bwana aweze kumpokea. Yesu anasema yuko katika mlango akigonga. Kitamani mtu mmoja aweze kumfungulia mlango ili yeye aweze kuishi ndani yake naye ndani yake. Tunatamani, maana suluhisho limepatikana. Suluhisho limepatikana. Tuombe. Baba Mtakatifu, wewe ni Mungu, wewe ni mfalme, wewe ni mwokozi wa maisha yetu. Asante kwa siri hii ya kutembea nuruni. Asante kwa siri hii ambayo umetupatia leo katika kongamano hili la vijana. Asante Baba, kwa sababu ndani ya mioyo yetu tunaeleza wazi na ukweli, ili wewe uliye ni Mungu, uliye Mungu tena muumbaji wetu, wewe ambaye ulitufia na kutukomboa pale msalabani, ambapo kwa watu wako ni furaha, kubali kutubeba, kubali kuturumia, kubali kutufanyia upatanisho mbele za Mungu Baba, ili sisi tuweze kuwa huru na maisha yetu yaweze kuwa bora tunapokungoja wewe mara ya pili. Mungu, wapo watoto wako ambao wana mizigo katika maisha yao. Yawezekani magonjwa, yawezekani familia, yawezekani uchumi. Baba wa mbinguni, yawezekani mahitaji mbalimbali ya kijamii. Mungu mtakatifu, wewe ambaye unajali watoto wako, ninaleta mbele zako watu wa aina hiyo. Kubali kuwatua mizigo yao, wafanye wawe huru. Rejesha furaha, rejesha tumaini, rejesha upendo, rejesha, tengeneza yaliyoharibika katika maisha yao, ili kundi hili kubwa linapoendelea kuabudu liendelee kusifu na kushukuru ya kwamba tunaye Mungu, Mungu anayejali. Baba, wapo watoto wako ambao wamekuja kwa ajili ya ubatizo. Baba, wewe ambaye unaangalia mioyo yao, kubali kuwagusa, kubali kuwabatiza ule ubatizo wa moto Yesu, ili wakati utakapofika maisha yao yatapozikwa na hatimaye kufufuka kwa ajili ya udhihirisho, Baba, yule mwovu shetani asipate nafasi ya kuweza kukatisha tamaa. Asante kwa baraka wa vijana ambao wamekuja katika makambi haya wakitokea mbali. Ninaomba Mungu, wewe ambaye unajali watoto wako, wabariki vijana wako. Ikiwa kuna mtu mmoja katikati ya vijana ana mahitaji maalum, Mungu wa mbinguni kubali kukutana naye mchana wa leo.
Ninashukuru sana kwa viongozi wetu, walimu wetu walioacha mambo yao na kutanguliza wewe kwa wa kwanza katika maisha yao na kuja kuwahudumia vijana watoto wako. Mungu wa mbinguni wabariki wao pamoja na familia zao, wafanye kuwa walimu bora wanapongojea taji za uzima wa milele. Mtumishi wako mchungaji pamoja na timu yake katika eneo hili, nao pia ninawaombea baraka kwa kukubali vile ambavyo mkutano huu uweze kufika, vile ambavyo watoe mali zao kwa ajili ya kuhudumia kutano hili, eneo lao liweze kuwa na shughuli hii. Mungu wa mbinguni wabariki wanapoendelea kutumikia wewe. Sante kwa washiriki hawa ambao wamekubali kuwepo maeneo haya na kuruhusu mkutano huu uweze kuwepo mpaka leo. Mungu wa mbinguni nao pia wabariki, wabariki Mungu mtakatifu. Ninaomba kwa ajili ya majirani zetu ambao tumekuwa nao katika maeneo haya kwa kipindi hiki. Mungu wa mbinguni wabariki majirani zetu. Asante kwa sababu wewe ni Mungu, utaendelea kuwa Mungu na hakika tumeona mkono wako. Neema yako iendelee kukaa na kila mmoja wetu, tuimarishe, tufanye kuwa watoto wako siku zote, tutembee nuruni. Ninaomba katika jina la Yesu, amen. Bwana wa mbinguni awabariki sana.